Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Wadada Mapacha, yani Twin Sisters. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Ceci alikuwa ameenda nyumbani kwa Steve ambako huko alikuwa anapatikana Nixon, na wakati huo tayari Pauline alikuwa tayari yuko ndani ya chumba cha Steve ambaye ni rafiki wa Nixon. Na alipofika pale alimkuta Steve nje, akamuuliza Nixon yuko ndani? Steve akasema ndio. Na ndipo Ceci alipoamua kuingia. Lakini alipoingia alikuta tayari kwamba Pauline na Nixon walikuwa wakipeana wakibadilishana mate mle ndani. Na ndipo alipofika akasema, samahani tena kwa kuingilia. Kila mtu alikuwa kimya, ni aibu tupu. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 9 nitakujuza. Mtunzi ni Dafeti Feti Lucas na mimi Director Owen kutokea pa Simulizi Mix. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini vile vile kupitia Android application yetu inaitwa S-Mix. Hapo kunaipata mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 kwa burudani zaidi. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi Wadada Mapacha. Ceci, ni wewe na umeingia saa ngapi? Mbona sijakuona? Aliuliza Nixon kwa mshangao sana, maana aibu ilioje. Oh, wala msijali, mimi nimemkuta Steve hapo nje na akaniambia kwamba mpo ndani na ndo nikaingia tu, sijajua kama ulikuwa upo na Pauline. Ila sio kesi, mamako ameniagiza kuwa nije kuongea na wewe, anahitaji sana urudi nyumbani na usahau yote yaliyopita. Anasema kwamba humpokele simu yake. Nikaona kwamba nije kukuona tu kujua hali yako na pia kufikisha maagizo ya mamako. Okay jamani, mimi nahitaji kuondoka, naona kabisa nilioharibia pozi tenu. Ceci akiwa anainuka kwa ajili ya kuondoka. Subiri Ceci, mbona mapema hivyo? Kaa kwanza tuongee. Naamini kabisa kwamba hicho ulichokiona sio kweli kabisa. Sihitaji kuongelea hayo masuala kwa sasa Nixon, na ndio maana sijataka kabisa kuonesha sura ya kuchukizwa. Ila mimi nimeshangaa sana, nabaki najiuliza hivi ni kweli haya, lakini hamna shida. Nimesha kusoma tayari. Nimeshajua kabisa vyema tabia yako na wala hunipi wasiwasi wowote ule kwa sasa. Naomba tu niwaache muendelee na starehe zenu. Ceci aliondoka pale kwa Nixon, akajua kwamba hapa tayari kasharibu. Alipotaka kumfuata Ceci, Pauline akamzuia kwa kumshika mkono. Unataka kufanya nini Nixon? Naomba kabisa muache aende tu. Muache aende na usimfuate. Pauline, wewe hujui tu Ceci haniamini tena mimi. Kwani asipokuamini wewe unapungukiwa na nini? Nielewe mimi Nixon, nakupenda na nakuhitaji. Unaambiwa Nixon baada ya kutulizwa kwa yale maneno si akatulia tu bana. Kwa Ceci naye aliondoka kabisa kwenye ile nyumba. Aliita bajaji iweze kumpeleka kule hotelini alipokuwa anakaa na anapofanya kazi pia. Baada ya mwendo ule, Ceci alifika hotelini pale na alimpatia dereva yule nauli yake na moja kwa moja akaongoza ndani ya hoteli. Alipita pale mapokezi kama upepo. Stella kwanza alishangaa kumuona Ceci kwenye ile hali, alibaki kujiuliza. Ceci baada ya kupanda ngazi aliingia kwenye chumba chake na moja kwa moja mpaka kitandani na kujilaza. Alikaa kwa muda sana kitandani hapo hadi akalala. Tuachane na hapo, turudi kule kwa Serena ikiwa tayari ni saa 12 za jioni. Serena akiwa yupo kwenye kibarua chake cha mantilie, walikuwa wakimalizia malizia kuhudumia wateja. Haukupita muda walimaliza kabisa. Sinaweza kuondoka au kuna kazi ya kufanya? Aliuliza Serena kwa mama huyo mkuu wa biashara hiyo. Usijali binti, naona kazi leo imeshamalizika na malipo yako haya hapa. Ila kesho usije maana sifungui, kesho ni mapumziko, hivyo uje kesho kutwa. Sawa mama, asante. Serena alichukua malipo yake kisha akaaga na kuondoka. Akiwa anatembea sasa kuelekea kupanda gari arudi kule guest anapokaa. Kwa mbele ilionekana kuja gari na Serena alitambua lile gari ni la nani? Ni la Nelson, kaka yake na Vero. Serena, yani hapa ndo nilikuwa nakuja pale kibaruani kwako. Hebu ingia basi ndani ya gari. Serena alifungua mlango wa gari na kuingia. Niambie mzima lakini? Nashukuru Mungu mimi ni mzima. Kumbe hii ndo midako ya kuondoka? Ndio. Okay, ngoja basi nikupeleke unapokaa, na hata hivyo nataka nikapajue ni guest gani ambao unakaa. Nelson aliwasha gari na wakaondoka. Turudi kule hotelini. Thomas alionekana kutoka ofisini kwake na moja kwa moja hadi pale mapokezi. Dastera, umemwona Ceci? Maana kila nikiangalia tu wafanyakazi wote hata simuoni. Nadhani kwamba atakuwepo kwenye chumba chake. Ni muda kidogo nilimwona amepita hapa, ila alionekana kama hayuko sawa kabisa yani. Hayupo sawa, anaumwa au? Hapo ndo sijajua ise. Thomas alipanda ngazi moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Ceci na kuanza kugonga. Aligonga sana ila hakuitikiwa. Ila baada ya kuona kimya ilibidi afungue mlango na kuingia.
Kuingia anamkuta Sesi amelala pale kitandani. Akajua labda tu kwamba hakusikia ile hodi. Thomas alisogea hadi pale kitandani. Sesi, Sesi, aliita Thomas, na ndipo naye Sesi alishtuka na kumwona Thomas mule chumbani kwake, na bahati nzuri alikuwa na nguo zake za kiheshima. Pole sana, ni uchovu sio? Maana nimegonga sana pale mlangoni. Nikapata mashaka huenda hali yako ni mbaya, labda unaumwa hivi, ila samahani kwa kuingia bila ridhaa yako. Usijali, ila sijasikia kabisa hodi. Vipi, kuna tatizo? Mbona upo hivyo? Wala sina tatizo lolote lile. Kama unaumwa niambie tu nikupeleke hospitali. Hapana, siumwi, mbona nipo sawa. Mbona ni kama nafsi inaniambia kwamba kuna kitu kinakukwaza sana. Unaweza kuniambia tu? Sidhani kama ni jambo la msingi sana, ila nataka tu nilipotezee Thomas. Niambie mimi, nataka unieleze hicho kitu. Kwa Sesi, baada ya kuona Thomas analazimisha sana aambiwe, hakuwa na jinsi, alimueleza kila kitu. Da, ni jambo la kushangaza sana, ila wewe umeamuaje juu ya ile? Siwezi kuendelea kuonekana mjinga kila siku. Japo mwanzo niliona huenda kwamba zile ni dawa zilizokuwa zinamfanya Nixon kunisahau na kumpenda Pauline. Tayari hana tena zile dawa, na kama kunikumbuka Nixon ananikumbuka vizuri tu, ila ni mapenzi yake tu aliyoamua kuwa na Pauline. Nimeshangaa sana yani kuwakuta vile yani, ila sihitaji kabisa tuendelee kuongelea hao. Sawa Sesi, na pia pole sana. Thomas alimsogelea Sesi na kumkumbatia, na ndo mara ya kwanza kabisa Thomas anafanya vile. Wala usihuzunike sana. Mimi bado nakupenda na nakuhitaji pia. Nasubiri jibu lako tu na nitaendelea kusubiri. Na labda niseme tu kwamba ondoa wasiwasi kuhusu dadangu Grace. Yule ni binadamu tu na ipo siku atakuja kukupenda tu na kukubali kama wifi yake. Kwa sasa hivi hebu nikuache upumzike. Ukihitaji company niambie tu, mimi nipo bado tu hapo hotelini. Thomas alimwachia Sesi na kuondoka mule chumbani. Kule kwa Selina na Nelson walifika kwenye hiyo guest anapokaa Selina kwa sasa. Walipaki gari na kuingia ndani moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Selina. Selina, hapa ndo unapokaa? Ndio, kwa nini? Da, mazingira yenyewe mbona kama sijapendezwa nayo kabisa. Hebu nitafanya utaratibu basi usikae tena hapa eh. Selina alibaki kuguna tu akiwa anafungua mlango. Karibu Nelson. Ah, asante sana. Bado sijakuuliza huko nyumbani nako wanaendeleaje? Vero naye ni mzima huko? Ah, Vero ajambo, ila naona kama ana msiba wa rafiki yake hivi, atakuwa ameenda sasa hivi huko. Msiba? Nani tena huyo? Leo asubuhi alikuja mkaka fulani hivi akaniambia kwamba anamuulizia Vero, akaniambia kwamba wamesoma wote na Vero. Na nadhani kwamba huyo ndo kaka wa rafiki yake na Vero ambaye ndo kafariki. Amekuja tu kumpa taarifa. Selina kwa maelezo yale moja kwa moja akajua tu kwamba mwanaume ni yule aliyempa mimba Vero, ila hakutaka kuwa mwazi. Ah, pole yake sana Vero. Kwa hiyo atakuwa ameenda msibani? Ndio, hata hivyo mama amesafiri leo, ameenda kwenye biashara za kampuni, amesafiri leo. Kwa hiyo mmebaki wewe na Vero? Ndio, ila nataka leo twende nyumbani, utakaa hadi mama atakapokuwa amerudi. Ah, naogopa mwenzio. Jana akija kujua unadhani kwamba itakuwaje? Hawezi kujua. Wewe jiandae twende nyumbani. Tutakuwa watatu, mimi wewe na mdogo wangu Vero. Selina alikubali, ikabidi wajiandae na kuondoka zao kwenda nyumbani. Kuliko Vero akiwa nyumbani, hapo alikaa kwenye kochi huku akiwa anakula embe bichi kutokana na hali yake kwa sasa ya mimba. Simu yake ilianza kuita na ilikuwa ni Richard. Vero alipokea simu. Hello. Vipi, kesho tunaweza kuonana? Ili nifanye nini? Nataka tuongee kuhusu hiyo hali yako. Sina huo muda, ila nitakupa jibu lako kesho. Haya, poa. Vero alikata simu. Kule kwa Nixon naye bado Pauline hakuondoka. Huwezi kuamini kwa siku alilala kimapenzi kabisa na Nixon. Asa Nixon akiwa ameingia bafuni na Pauline alibaki pale kitandani. Simu ya Nixon ilianza kuita. Pauline kuangalia anayempigia alikuta ni mamake na Nixon akapokea. Halo mama, wewe ni nani? Ni mimi Pauline. Wewe binti, hiyo simu ya mtoto wangu kwa nini upo nayo? Ah, nipo naye, yeye yuko bafuni. Yuko bafuni? Kwa nini upo na kijana wangu nakuuliza? Sikutaki kabisa, eh? Sitaki kabisa uje karibu na mwanangu wewe. Kijana wangu nimeshamteulia Sesi. Hufai kabisa kuwa na mwanangu, binti mshenzi sana wewe. Umesahau siku unaondoka wewe, ulisema kwamba humtaki kijana wangu kwa sasa na sasa hivi unaanza kumfatafata. Naomba kabisa achana na mwanangu. Umesikia wewe binti? Makubwa haya. Mama kageuza kibao. Mama Nixon baada ya kuongea vile alikata simu kwa Pauline, alibaki kuguna tu na kuweka simu pembeni. Nixon naye ndo anatoka bafuni baada ya kumaliza kuoga. Nani aliyepiga? Ni mama yako. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anaulizia tu, hebu ngoja kwanza nikaoge na mimi. Pauline naye aliinuka kitandani hapo na kuingia bafuni. Tukirudi kule kwa Selina na Nelson, na wao ndio walikuwa wanafika nyumbani ikiwa ni kwenye saa 1 hivi na nusu ya usiku.
Nelson aliamua kumchukua Selina kwenda kukaa naye kwao mpaka mama yake atakaporudi. Kuingia ndani wanamkuta Vero pale sebuleni. Da Selina, ni wewe kweli? Siamini ujue. Karibu sana nyumbani. Alikuwa ni Vero akiongea vile baada ya kumuona Selina. Anampenda sana Selina na hata upo wake anauthamini sana. Asante sana. Kwa Nelson ilibidi tu aelekee chumbani na kuacha Selina na Vero. Haya Selina, niambie. Naona makokwa tu ya embe mezani. Yaani acha tu. Ila tusiongee sana maana kaka atasikia. Si unaona hali yangu jinsi ilivyo? Najua hivi kuna kaka alikuja kwenu leo asubuhi eh? Najua ameshakwambia kaka. Ila naona kwamba anataka kunisababishia matatizo huyo. Yaani kidogo kaka ajue eti. Waliendelea kuongea na kule hotelini alipo Sesi naye muda huo alionekanika kutoka bafuni baada ya kuoga. Alibadilisha nguo zake na kutoka kwenye hicho chumba. Akiwa anashuka ngazi kwa mbele anamuona Grace akiwa anaongea na Stella dada wa mapokezi, na hata Grace kupiga jicho anamuona Sesi akiwa anashuka ngazi. Oh wow. Ni muda sijakutia machoni mrembo Sesi, ila anashangaa kumbe bado tupo kwenye hoteli. Kwa Sesi bila kujibu kitu akaelekea hadi pale kwa Stella na kusalimiana naye. Sesi, lakini si naongea na wewe? Sawa Grace, nakusikiliza. Na kuuliza tena, bado upo kwenye hiyo hoteli? Ndugu yangu bado tu hajakuachisha kazi? Grace, hebu amini kwamba sihitaji kubishana na wewe. Kwa hiyo naomba tu kwamba usitengeneze uadui na mimi. Na kuheshimu sana, naomba tufanye yale yote yameshapita na yasauliki kabisa. Makubwa haya jamani. Yaani leo hii Sesi umekuwa mwema hivyo. Hata maneno yako yamekuwa ya upole. Wakati wakiendelea kuongea alifika Thomas. Hakutaka kusogea karibu yao, alikaa kwa mbali akiwasikiliza. Hujui tu Sesi jinsi ambavyo ninavyokuchukia mimi. Yaani nakuchukia sana. Kwa nini sasa unanichukia? Grace, hujue bado nashangaa na kushangaa sana. Basi sasa unanichukia. Naomba tusameane kwa yote na naomba pia kwa niaba ya dadangu pia msamehe na yeye. Eti kwa niaba ya dadangu, huku akibana pua. Yaani huyo ndo kabisa. Yaani kama kumtapika naweza kumtapika kabisa. Naomba utambue kama siwezi kuweka usawa mzuri kati yako wewe wala dada yako. Yaani wote mmekaa kama kunguni tu kwangu mimi. Nashukuru kwa kutokana, ila sipo tayari kabisa kujibu neno lolote baya. Dastera, natoka kidogo leo sitalala hapa eh. Sesi baada ya kuongea vile aliondoka. Muda huo akumuona kabisa Thomas kama alikuwa akiwasikiliza. Baada ya siku kuondoka Thomas ndipo alimfuata dada yake. Dada, hivi ni dharau gani hizo ambazo unazoonyesha kwa yule dada? Amini kabisa unachokifanya sio kizuri. Hivi lini ambapo utakuja kumthamini Sesi wewe? Hebu na wewe au unamuonea huruma kwa sababu unampenda sio? Wewe haya mabifu yangu ya kuhusu sawa? Kaa chonjo kwanza. Stella, hebu kwanza nipatie funguo ya chumba leo nitalala hapa hapa. Thomas alibaki kumsikitikia dada yake kisha akaondoka. Alitoka hadi nje na kuanza kumuita Sesi. Wakati huo Sesi alikuwa tayari kwenye bajaji anaelekea kule guest aliko dada yake. Bila kujua kama Selina siku hiyo hakuwepo guest hapo na ameenda kwa kina Nelson. Sesi alishindwa kumpigia simu kutokana na simu ya Selina ilikuwa imezima chaji. Baada ya mwendo ule mrefu wa bajaji, Sesi alifika kwenye guest hiyo na moja kwa moja hadi mapokezi. Habari yako dada? Nimekuja hapo kumuulizia dadangu anafanana na mimi. Okay, ila huyo dada leo si hayupo hapa guest na nadhani kwamba hatalala kabisa hapa. Sisi kuambiwa vile akajiuliza Selina ameenda kulala wapi. Anapiga simu yake bado haipatikani. Aliona hana jinsi zaidi ya kurudi hotelini, maana leo alipanga aje kulala kwa dada yake tu. Sasa kama hayupo itabidi tu arudi. Alimwaga yule dada wa mapokezi ndani ya guest hiyo na kuondoka. Sasa akiwa anatoka nje kuna gari fulani hivi ilitokea na kufika pale guest. Selina kuangalia vizuri anamuona Thomas, anashangaa sana. Thomas, umekuja kufanya nini huko? Nilikuwa nasikia mazungumzo na dada Grace, nikapatwa na wasiwasi kwamba ulipokuondoka pale hotelini, nikaona kwamba nije nithibitishe kama kweli umekuja huko. Hata hivyo nimekuta dada Selina hayupo, kwa sijui hata ameenda kulala wapi yani. Ila nitarudi tu hotelini. Ila naona kama vile ukienda kule Grace ataanzisha vurugu. Mimi nitavumilia tu. Hapana, mimi sihitaji hivyo. Hebu twende basi nyumbani ukalale na kesho ikishafika tarudi wote hotelini. Sisi kuambiwa vile hakusita, alikubali. Matumaini yake ni kwamba wazazi wa Thomas wapo. Basi Sesi aliingia ndani ya gari na wakaondoka zao. Tukirudi kule kwa Pauline na Nixon. Pauline, ukweli ni kwamba umekuwa ni dada ambaye unajua sana kuniteka kwa maneno tu. Yaani maneno yako tu mimi nanyoa eti. Ni kawaida kwangu. Ila nilipo hapa nina mawazo sana. Nawaza mdogo wangu Richard kampa mimba dada wa watu. Ukiangalia bado ni kijana mdogo sana. Na ndo kwanza anaenda chuo. Kiukweli naumia sana kichwa changu maana namjali sana mdogo wangu. Nataka asome tu kwa sasa, nataka tu atimize ndoto zake.
Ila huyo mtoto aliye naye sasa hivi kweli namuonea sana huruma. Ila nimempanga tu kwamba nionane na huyo dada ambaye aliyepewa mimba na mdogo wangu. Nataka tukae chini tuongee mengi sana. Wakati huo kule kwa Vero, naye baada ya Selina kuondoka sebuleni pale, Vero aliwaza sana hasa hiyo mimba. Kwa sababu familia yake haitambui chochote kile. Sasa akiwa katika kuwaza kwake, mara simu yake ilianza kuita na alikuwa ni Richard. Vero bila kusita alipokea. Hello. Vipi hali yako kwa sasa Vero? Sidhani kama kuna sababu ya wewe kujua hali yangu. Najua kabisa kwamba unanichora tu Richard. Na kusikiliza unasemaje? Yamekuwa hayo. Ila poa. Kesho ile miadi ya kukutana mimi na wewe bado ipo tunadhani. Na pia dadangu anahitaji kuongea na wewe. Naomba tu uje tafadhali. Dada yako yupi wewe tena? Si yule ambaye niliwahi kuhadithia yako kuwa kwetu tuko wawili. Wa kwanza dadangu anaitwa Pauline, alafu na mimi ndo nafuata. Vipi si utakuja lakini? Kwa dadangu anataka kukuona. Kwa hiyo mmepanga na dada yenu ili nikija huko mnitoe mimba yangu, si ndio? Umeona kwamba huwezi kubeba majukumu hayo, unataka unitoe mimba yangu. Nakwambia hivi, siji peke yangu, unakuja na mtu, maana sikuamini kabisa Richard. Unataka kujali tu maslahi yako tu. Hata uniangalie mimi wewe. Kesho nitakuja, ila nakutaarifu kabisa kwamba nakuja na mtu. Kama naona nina nia ya kuweza kufanyia kitu kibaya, wewe njoo tuna mtu. Ushamaliza nikate simu? Una hasira sana Vero na kuona eh? Kwa heri. Vero hataki mchezo, alikata simu pale pale bila hata kuchelewesha. Hatimaye masaa yalizidi kwenda na siku nyingine iliwadia. Vero aliamua kumuita Selina na kumuomba kuwa waweze kwenda huko anapotakiwa kukutana na Richard akiwa na dadake Pauline. Selina hakupinga, alikubali. Walitumia njia ya kumwambia Nelson kwamba wanatoka na baada ya hapo wakaondoka. Wakiwa ndani ya gari hapo ni kama saa 5 asubuhi, Vero alikuwa ni mjuzi kwenye uendeshaji wa gari. Vero, ila umewaamini kiasi gani ya watu? Wala usijali da Selina. Na ndio maana nimekuomba twende wote. Hatimaye baada ya mwendo ule mrefu walifika kwenye moja ya hoteli na ilikuwa ni hoteli tofauti kabisa na sio ile aliyoko Thomas na Ceci. Baada ya kufika kweli walimkuta Richard na Pauline walikuwa wameshafika. Sasa kwa Pauline baada ya kuiona ile sura moja kwa moja aliitambua, akajua huyo ni Ceci. He, Ceci, ni wewe? Kwa nini unamjua mdogo wangu Ceci? Kwa sababu mimi sio, mimi ni dada yake naitwa Serin. Oh, kumbe. Ila mnafanana sana yani. Haya, karibuni jamani. Serena na Vero wakakaa. Jamani mhudumu, embu aletewa wageni wetu glasi mbili na wala msio na shida, tumeshawafungulia wageni wetu vinywaji. Haya, mnaweza tu kumimina hapo. Selina yako hii hapa na wifi yangu special Vero ya kwako hii hapa. Unaambiwa kwa mbwembwe zote Pauline akiwa anamnyenyekea Vero na Serena. Kwa Serena kabla hajanywa kile kinywaji aliomba ruhusa kuwa anaelekea chooni mara moja, hivyo Serena aliinuka na kuondoka. Vero yeye alibaki akamimina soda yake na kuanza kunywa. Japo ndo hivyo tena, anakunywa kwa mashaka sana, wakati wa Pauline na mdogo wake walikuwa wanaangaliana. Basi Vero aliendelea kupiga fundo kwenye kinywaji kile. Sasa baada ya kumaliza alianza kujisikia tofauti, kama tumbo linamuuma hivi. Alianza kushika tumbo lake. Kuna nini tena wifi special? Umeanza kuumwa ghafla? Ndio, tumbo linanisokota sana hapa, tunajisikia maumivu makali sana. Oh maskini wewe, pole sana. Richard mdogo wangu, naona kabisa hapa kazi imeisha. Imeshaisha kabisa? Yaani hapa huna cha kuitwa baba wala babu. Embu kuwa na amani kabisa mdogo wangu, chuo unaenda kama kawaida. Haya, inuka twende. Vero ndipo akajua kwamba hawakuwa watu wazuri. Richard, hivi ndio ulivyo? Unaweza kabisa kunifanyia hivi mimi wewe? Unashirikiana na dadako kweli? Muda huo Richard na dadake wanaondoka na kumwacha Vero akiendelea kuhisi maumivu, na kumbe alimwekea dawa ya kutoa mimba. Kweli inatia huruma. Yaani Pauline ni huyu huyu. Kwa Selina naye ndo alikuwa anafika, anamuona Vero kwenye hali mbaya kweli kweli. Ghafla anamuona Vero anatokwa na damu za kuchulizika kutoka sehemu zake za siri hadi miguuni, maana alikuwa amevaa sketi. Selina hakuamini kabisa. Vero, kuna nini tena? Mbona upo kwenye hali kama hii? Muda huo Vero yuko hoi kabisa, anasikilizia lile tumbo. Selina akajua kwamba huenda Pauline na mdogo wake Richard kuna kitu ambacho alimwekea Vero kwenye kinywaji chake. Selina alichanganyikiwa sana. Ajui afanye nini, ilibidi tu aombe msaada, na kulikuwa na vijana nao walikuwa kwenye ile gari. Kwa bahati nzuri, mmoja wao alikuwa ni mtaalamu wa kuendesha gari. Aliamua kujitolea akiwa na mwenzie. Selina aliwakabidhi funguo ya gari na walikuwa wamekuja nalo yeye na Vero. Kijana aliyekuwa amebakia akisaidizana na Selina kuweza kumuinua Vero hadi lilipo gari. Baada ya kuingia ndani, safari ya kuelekea hospitali ilianza.
Hawakutaka hospitali ya mbali, walitafuta hospitali ya karibu tu. Baada ya kufanikisha kuipata, Vero aliwaishwa moja kwa moja wodini kwa ajili ya matibabu zaidi. Serena aliwashukuru sana wale wakaka waliomsaidia. Ila Serena alikuwa kachanganyikiwa sana, ataanzaje kumueleza Nelson habari hii, maana atachukia sana kwa nini wamemficha. Mule wodini alionekana kutoka dokta na kumfuata Serena pale alipo. Dokta, vipi hali ya mgonjwa wangu? Hebu dada, hebu fuatana na mimi kwenye ofisi yangu kwa ajili ya maongezi zaidi. Serena na huyo dokta wakaongozana hadi ofisini. Kwanza nahitaji kujua kwa nini huyu mgonjwa amekunywa vidonge vya kutoa mimba na vidonge ni vikali sana. Hivi hakujua madhara yake? Kwa Serena hakujua atajibu nini. Anyway, lakini nataka nikupe tu habari kuwa hali ya mgonjwa ni mbaya sana, mbaya, ni mbaya sana. Na kama mngemchelewesha basi angekuwa maisha. Tayari mimba imeshaharibika kutokana na vidonge alivyokunywa. Vidonge hivyo vilikuwa na nguvu na kasi ya ajabu kwelikweli kuweza kufanya kazi kwa haraka sana. Sio hivyo tu, mgonjwa kwa kweli amepoteza damu nyingi sana. Wewe ni nani kwake? Mimi ni dada wa kazi, nafanya kazi kwenye nyumba yao. Sasa mpaka nakunywa vidonge vile, wewe ulikuwa wapi? Serena hakutaka kuwa muwazi sana kwa kilichotokea, japo anajua kuwa yeye sio mhusika kabisa. Bibie, nashauri kwamba iambie familia yake mapema sana, maana mgonjwa hali yake sio nzuri. Samahani dokta, naomba fanya juhudi zako zote mgonjwa wangu apone. Ninajitahidi wala usiwe na shaka juu ya hili. Basi baada ya maongezi yale, Serena alitoka kwenye kile chumba huku akichukua simu na kumpigia Nelson. Aliona haina haja ya kuendelea kuficha, ni bora tu amwambie hali ya mdogo wake. Muda huo Nelson akiwa kazini, simu yake ilianza kuita, kuangalia alikuta ni Serena. Halo Serena. Upo kazini sio? Ndio. Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nakuhitaji mara moja uje hospitali. Kuna nini tena? Hamna tu, wewe njoo. Nelson baada ya kuambiwa vile ya kuchelewa aliondoka kazini hapo, na baada ya mwendo ule Nelson alifika hospitali hadi ndani kabisa. Serena wakati alikuwa amekaa kwenye moja kati ya mabenchi. Serena, umefika? Nimefika. Niambie kuna nini? Naomba nisikize Nelson. Vero kwa sasa hivi anaumwa sana. Anaumwa na nini tena? Mbona alikuwa ni mzima tu? Ni kweli, lakini anaumwa sana sasa hivi. Naomba tu nikwambie, Vero alikuwa ni mjamzito, kwa sasa hana tena mimba. Unasema Vero alikuwa ni mjamzito? Hiyo mimba ameipata wapi? Na nani ambaye alimpa mimba mdogo wangu? Kwa nini yupo kwenye hali hii hapa na mimba imeharibika? Kwa nini? Unaambiwa hayo ni maswali tu ya dabo dabo tu alikuwa anauliza Serena, hajui hata aanze kujibu lipi amalizie na lipi. Kwanza najiuliza, hivi kweli kabisa Serena umeshindwa kabisa kuniambia mimi kaka yake ukweli, na wewe ukaamua kabisa kunificha? Na inavyoonekana kwamba wewe ndio ambaye ulimshawishi Vero kunywa vidonge. Hivi hukufikiria mara mbili kabla ya kumshauri hivyo? Hebu nijibu Serena. Hayo sio kweli Nelson. Hebu nipe nafasi basi nikueleze ilikuwaje. Kweli Serena ndo unataka kunieleza sasa hivi? Mbona tangu mwanzo hukutaka kabisa kuwa mwazi kwangu? Umeona kwamba hali ya mdogo wangu mbaya baada ya kumshauri ujinga wa kunywa vidonge, eh? Unataka kabisa nikufikirieje, eh? Ila si ungeniambia tu niweze kujua. Kweli umenivunja moyo sana Serena. Unaambiwa Serena akaanza kupewa lawama ambazo sizo kabisa, na kila akijaribu kutaka kumueleza ukweli Nelson hapo haelewi chochote. Mawazo yake anajua kwamba ni Serena aliyemshauri kufanya hivyo. Serena kutaka kuendelea kupewa lawama tu aliamua kuondoka kwenye ile hospitali. Ila aliumia kwa nini Nelson anashindwa hata kuuliza ilikuwaje. Baada ya kutoka, Serena aliita bajaji na kuondoka hospitalini pale. Pale hospitali alibaki Nelson. Serena akiwa ndani ya bajaji kuelekea kule guest kwake anapokaa kwa sasa, simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni Sesi, akapokea. Halo Sesi. Nilijua na leo utakuwa bado upatikane. Jana ulala wapi? Samahani, jana simu yangu ilizima chaji hivyo sikuwasha. Jana nilienda nyumbani kwa Nelson. Sawa, niambie. Siko sawa kabisa kwa sasa. Hebu nipigie baadaye kidogo. Kuna nini kwani da Serena? Kuna tatizo? Acha tu. Natamani hata kama kulia hivi. Yaani sijui hata Nelson ananichukuliaje mimi kwa sasa hivi yani. Kivipi tena? Serena alianza kumsimulia kila kitu Sesi, mkasa mzima, mpaka yeye kuanza kulaumiwa na Nelson kwamba yeye ndio anahusika na kumshauri Vero kunywa dawa. Mungu wangu, ina maana Pauline ninayemjua mimi huyu ana mdogo wake na huyo mdogo wake ndo ambaye aliyempa mimba mdogo wake Nelson. Mbona Pauline amekuwa ni mnyama kiasi hiki? Lakini dada usijali. Huenda Nelson zile ni hasira tu. Mimi si nilishawahi kukuambia kwamba unamficha siri Nelson, je akija kujua unadhani kwamba itakuwaje? Matokeo yake ndo kama hayo. Vumilia tu dada. Ni sawa Sesi. Lakini angenipa hata nafasi nimueleze tu kwamba ilikuwaje, ila nitajaribu baadaye kumuelewesha tu kwamba ilikuwaje. Haya basi baadaye. Serena alikata simu. Tukirudi kule hospitali alipokuwepo Nelson, muda huo Vero bado hajarejeza fahamu zake.
Ila baada ya muda alionekana kuamka japo ni mgonjwa mgonjwa tu. Alitoka dokta mmoja na kumuita Nelson kuwa mgonjwa wake kashaamka, hivyo anaweza kwenda kumuona. Nelson hakutaka hata kupoteza muda, aliingia. Muda huo Vero bado hali yake haijakaa sawa. Alikuwa amepoteza damu nyingi sana, hivyo ifanyike utaratibu wa yeye kuweza kuongezewa damu. Nelson alifika hadi pale ila hakusema chochote kwa Vero. Kaka, nitakueleza kila kitu. Naomba tu nisamehe sana kaka yangu. Kweli nimekukwaza sana eh. Kwa nini mdogo wangu unanidhalilisha kakako kiasi hiki? Nimekosa kaka, nisamehe mdogo wako eh. Hebu niambie, nani ambaye alikupa haya mawazo ya kuweza kunywa vidonge utoe mimba? Sikushauriwa na mtu wala mimi sikufanya hivi. Aliyenipa hivi vidonge ni huyo mwanaume ambaye alinipa mimba, akisaidiana na dada yake. Sikujua kama alikuwa ameniwekea dawa kwenye kinywaji changu. Wewe utakunywaje kinywaji kwani hukuona kabla ya hapo? Walikuwa tayari wameshakifungua. Mwenye hiyo mimba ni mwanaume gani? Richard. Yule alikuja siku ile? Ndio. Kwa hiyo mliamua kunidanganya siku ile, sasa tukitoka hapa moja kwa moja kwa familia yake. Okay. Vero, kwa sasa hivi wewe pumzika tu. Naenda kuongea na dokta. Akiniambia hali yako haikuruhusu wewe kuondoka leo, mimi nitaondoka na nitakuja kesho kuona. Cha msingi nipatie kwanza namba ya Richard. Vero alimtajia hiyo namba maana alikuwa anaijua kichwani. Baada ya hapo Nelson alitoka wodini na moja kwa moja alienda kuonana na dokta. Ila aliambiwa kwamba Vero hatoruhusiwa leo kutokana na hali yake. Na Nelson hakuwa na jinsi, aliondoka. Ila tukumbuke tu kwamba mama yao bado hajapata taarifa yoyote kuhusu Vero kubeba mimba, japo kwa sasa hana tena mimba. Tuelekee kule kwa Sesi naye, ikiwa ni kama kwenye saa 10 jioni hivi, akiwa katika kitengo chake cha kupelekea wateja chakula, simu yake ilianza kuita. Kuangalia anakuta ni rafiki yake Leila waliokuwa wanakaa wote kule kijijini. Sesi kwa furaha sana aliamua kupokea simu. Halo Leila. Ah, mambo Sesi jamani. Yaani ndo vipi kunisusa ukoo? Acha tu Leila. Nisamee tu rafiki yangu, ila na mambo mengi sana yananizonga tu, sijali tu, nitakuwa nakutafuta tu. Sawa. Na hata hivyo nataka nikupe habari mwenzio, nipo Dar es Salaam sasa hivi yani. Na mimi nimekuja. He? Lini tena, mbona hujaniambia tukaonana? Ah, nimefika juzi, ina maana kwamba leo ni siku ya tatu. Na unakaa wapi kwani? Nakaa kwa shoga yake mamangu. Wanapata Tabata. Nimepata tu kijikazi tu cha kuuza duka tu la viatu, si unajua tena mjini kuchakarika eh. Ni kweli. Na mimi nipo nafanya kazi hotelini. Natamani tuonane best. Ikiwezekana tu hata kesho tuonane tu, maana nina hamu kubwa sana tu kukutana na wewe. Haina shida. Vipi, utakuja wewe au nije mimi? Ah, kweli ngoja tu nije mimi eh. Sawa basi. Ikifika kesho nitakuelekeza upande gari za wapi na ushuke wapi eh. Haya poa, msalimie pacha yako Selina eh. Zitafika usijali. Sesi baada ya kuongea sana na Leila alikata simu na alifika Thomas pale aliposimama Sesi. Vipi Sesi? Ah, safi tu. Okay, kuna sehemu naelekea leo, kuna party ya rafiki yangu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa najisikia ovyo kwenda peke yangu bila kuwa na partner pembeni. Na vipi, unaweza kuongozana na mimi? Please sana usiniambie kwamba hapana. Sawa, haina shida. Nipo tayari. Okay, asante sana. Asante kwa kunikubalia na tutaenda kwenye saa 1 usiku hivi. Naona hiyo party itaanza. Hivyo baadaye nitakuja kukuchukua. Kwa sasa hivi kuna sehemu naelekea eh. Haina shida. Thomas aliondoka zake. Tukirudi kule kwa Selina baada ya kuondoka kule hospitali akiwa amegombana na Nelson na kulaumiwa sana kwamba anahusika na kumshauri Vero kunywa vidonge vya kutoa mimba, akiwa amekaa kitandani pale akiwa anawaza sana. Siku hiyo aliwakumbuka wazazi wake, aliamua kuanza kuchukua simu yake na kuwapigia huko kijijini. Kweli alipiga, lakini simu ilikuwa haipatikani. Akajua tayari mtandao ulishaanza kusumbua. Babake kwa sasa hana simu, ila mama yake aliamua kununua simu kwa mawasiliano kwa watoto wake tu. Selina akajua huenda simu ishazima chaji na kutokana na changamoto ya umeme kule kwao. Aliweka simu pembeni ila akaanza kusikia hodi mlangoni. Selina ilibidi ainuke na kwenda kusikiliza ile hodi. Ile anafungua anakutana na Nelson. Kwanza hakuamini maana ni muda kidogo alitoka kukwazana tu kule hospitali. Selina hakutaka kuonesha kukasirika, alimkaribisha vizuri tu. Karibu. Nelson aliingia moja kwa moja mpaka kwenye kiti kilichokuwepo kwenye chumba hicho. Selina yeye alienda kukaa kitandani. Kimya cha muda ikatawala. Nelson aliona anzishe mazungumzo. Vipi, umekasirika? Kwa nini nikasirike? Sisi nilikuwa nakufikiria vibaya kwamba umehusika kumshauri mdogo wangu Vero kunywa dawa. Ah, mimi sijakasirika mbona. Najua kwamba zile zilikuwa ni hasira tu kwa sababu unamjali sana mdogo wako na hutaki apate matatizo yote yale. Ila nimejiuliza sana Nelson, kwa nini umeshindwa kunipatia nafasi ya kukueleza kwamba ilikuwaje?
Mimi si kwamba eti sikutaka kukuambia kabla ya hapo, lakini Vero angekwazika sana kama ningetoa siri yake, na ndio maana sijataka kabisa kukuambia. Ila nisamee tu sana kwa kushindwa kukuambia ukweli. Naamini kabisa kwamba umeshaujua ukweli kuwa sikumshauri mdogo wako mimi kunywa vidonge vya kutoa mimba. Naona kwamba ulikuwa ni mpango wa Pauline na mdogo wake Richard. Huyo Pauline wewe unamjua? Ndio mara yangu ya kwanza kumuona, ila sisi mdogo wangu ndo anamjua vyema kabisa huyo dada. Huko kwa unapajua? Kwa kina Pauline hapana sidhani, ila Vero atakuwa anapajua. Nimepanga kwenda kwao kabisa kuona na familia yao. Haiwezekani wamfanyie hivi mdogo wangu mimi. Kama mimba walikuwa hawaitaki wangemwachia tu. Mimi kaka yake naweza kabisa kuihudumia ile mimba kuliko kujaribu kuhatarisha maisha ya mdogo wangu tu. Lazima niwafuate. Ni sawa Nelson, naomba kwamba usipanic sana. Kila kitu kitakuwa sawa tu, hata kama ukienda kuongea nao jaribu kuwa mstaarabu tu kwa familia yao. Sawa, nimekuelewa. Hebu tuachane nayo. Leo saa 1 usiku kuna party ya rafiki yangu hivi na ni kama sherehe yake ya kuzaliwa hivi. Sio mbaya rafiki zake tukaenda kumuishi hivi. Nilikuwa naomba uweze kwenda na mimi kama partner wangu. Sawa, nimekubali. Nashukuru. Nashukuru kwa kunikubalia. Kama tujuavyo, Nelson na Thomas ni marafiki. Hivyo hiyo sherehe ya rafiki yao lazima waende wakiwa kama marafiki. Thomas na Ceci, Nelson na Serena. Hebu turudi kule hospitalini alipo Vero. Muda huo akiwa yuko wodini kwake, aliwaza sana hasa baada ya mimba yake kutoka, japo mwanzo hakutamani kuwa nayo. Ila ni maumivu yalioje baada ya kumpoteza mtoto wake. Akiwa anajua zake tu pale aliingia dokta hospitali hiyo. Nadhani dada, kuna mgeni wako hapa anahitaji kuonana na wewe. Mgeni? Mgeni gani huyo? Vero hakutaka kujiuliza sana, alimwambia dokta huyo amruhusu aingie. Dokta yule aliondoka na baada ya muda mlango wa wodi alikuwepo Vero ulifunguliwa na aliingia mgeni. Huwezi kuamini alikuwa ni Richard. Nini kimemfanya kuja huku hata hatujui? Vero baada ya kumuona unaambiwa alipata hata nguvu ya kuweza kuinuka pale kitandani jinsi alivyokuwa na hasira na Richard kitendo cha kuweza kumdanganya. Umefuata nini hapa? Na kuuliza wewe muuaji na dadako. Umefuata nini hapa? Muuaji mkubwa wewe. Umekuja kunimalizia na mimi, si ndio? Baada ya kutoa kiumbe changu tumboni. Huna hata aibu kuweka uso wako mbele ya macho yangu wewe. Richard pale pale alipiga magoti. Kweli nisamehe sana. Sijafanya makusudi, ni dadangu tu ambaye amenilazimisha kufanya hivi. Ukweli ni kwamba mimi sikuwa najua chochote kile kama dada ametafuta vidonge. Sikuwa najua kabisa mimi, niamini. Dada alinifuata na kuniambia kwamba anahitaji kuona na wewe, tuweze kuongea kuhusu hiyo mimba. Mimi niliamini kwamba hana nia mbaya yoyote na wewe, kwa sababu nikikumbuka hata yeye tu ndo ambaye alinishauri mimi kuja kukuomba wewe msamaha. Na ndo maana siku ile nikawa nimekuja kwenu. Sikujua kabisa kama dada ana mpango gani. Dada kweli aliniforce kuwa kama sitahakikisha mimba inatoka anawaambia wazazi kwamba nimempa mimba binti wa watu. Mimi niliogopa maana babangu namjua vizuri kabisa na kama angesikia tu hili. Ila ukweli ni kwamba sikuwa kabisa na jinsi, lakini niliumia sana. Ila dadangu tu wewe humjui tu, ni mkorofi sana dada Pauline. Yaani hujui tu, ndio ukweli, ndio ukweli ndio huo. Hebu tolee uongo wako hapa. Kwa hiyo unajua kwamba kutunga mashairi tu ya kupangilia na kuyapangilia ipasavyo Richard. Siwezi nikakuamini. Najua kabisa kwamba dada yako amekutuma uje kunichora tu hapa kuhakikisha kwamba kama mimba sina au sio, si ndio? Haya. Kanipigishe ultrasound hapa ili uhakikishe kama nina mimba au sina. Mmeniulia mwanangu, siwezi kabisa kuwasamehe na dada yako. Acha kujitetea tu kwa sababu eti nimeshamwambia kakaangu na anamesema kwamba anashughulikia hili swala. Wewe ni muuaji. Namjua kama Mungu anaona kwa mlichonifanyia nyinyi. Nilikuona tangu mara ya kwanza tu nakwambia kwamba nina mimba. Ulishtuka sana kama mtu ambaye alipigwa na shot. Ukakana kabisa kwamba haupo tayari kabisa kuitwa baba. Sasa alafu sasa hivi unaleta mashairi yako hapa eti kujifanya kwamba vile ni makusudi. Wewe dada yako sitawasamehe kabisa, nawaambia. Naomba toka udini. Na usije kabisa ukajaribu kuonesha sura yako mbele ya macho yangu wewe. Niamini Vero, mimi sijafanya makusudi. Kabla hajamaliza Vero alimkatisha. Toka! Huna cha kuniambia. Wewe ni mwigizaji tu mzuri kweli wewe. Nakwambia safari hii umeshindwa kabisa kunidanganya. Kadri unavyokaa hapo unazidi kabisa kunipa hasira na machungu kwa mlichonifanyia nyinyi. Toka Richard, toka. Mimi siwezi kutoka mpaka uamini kabisa kwamba sihusiki, dadangu ndo ambaye amelazimisha kwamba nifanye hivi. Unataka nikuthibitishie vipi labda? Sihitaji uthibitisho wote ule. Hapana Vero, hebu ngoja kwanza nikuthibitishie kwamba sihusiki bali dadangu ndo amenilazimisha. Ni uthibitisho gani huo? Ngoja tuone. Richard alichukua simu yake pale pale akatafuta namba ya dadake Pauline. Na kuomba Vero usiongee chochote maana sitaki dada akusikie. Atajua tu kabisa kwamba upo na mimi, wewe unataka nikuthibitishie, ngoja sasa. Pauline naye akapokea simu. Unasemaje wewe Richard?
Kama ndo umeanza kunilalamikia kwa kilichotokea kwa mpenzi wako na kuambia kabisa na kata simu sasa hivi nakwambia. Huku Richard akiwa anaweka loudspeaker. Dada, mi lazima niumie. Amini kabisa ulichomfanyia Vero sio kizuri. Wewe si ndio ambaye ulinishauri kwa mara ya kwanza kabisa na kuambia kwamba kuna dada nimempa mimba kaniambia kwamba nikamwombe msamaha, si ni wewe? Ni kweli, na nilifanya vile makusudi kabisa. Nilifanya vile ili wewe ukishamuomba tu msamaha, Vero atakusamehe na ataamini kama kweli umekubali hiyo mimba. Lakini kwa upande wangu nimechukia sana. Hivi wewe uelewi kama unatakiwa uende chuo? Mtoto kwa sasa hivi wa kazi gani wewe? Bado kijana mbichi kabisa, hujala hata ujana, mtoto wa kazi kabisa, soma kwanza. Ila dada, mimi nishakubaliana na yote. Wewe ukanilazimisha Vero apewe dawa. Na laiti kama ungegoma, ningekusemea kwa mama na baba na ungeona cha moto chake wewe. Hebu angalia sasa hivi unavyo relax, yani pressure huna kwa sababu tu hauna tena mtoto. Chuo kama kawaida unasoma. Tena nisisikie kabisa unatoboa siri kwamba wewe huhusiki. Mpotezee kabisa wewe dada, sawa? Ila umeniulia mwanangu dada. Mwanako, hebu acha ujinga wewe. Kwanza usinipotezee muda wangu hapa. Unachotakiwa kwa sasa hivi wewe ni kujiandaa tu kwenda chuo usome sana. Haya, kwa heri. Afu hii naomba iwe ni full stop. Ukiendelea utaona utajua mimi ni nani ukiendelea kuniongelea maswala. Pauline alikata simu. Muda huo Vero ametegesha masikio yake taratibu. Nadhani umesikia kabisa mwenyewe. Tena nimerekodi kabisa kwa yale aliyoyaongea. Ukitaka naweza kusikilizisha tena. Vero ataamini au wewe msikilizaji kwa haya maneno umeamini maneno ya Richard? Eti umeamini labda? Mbona mimi kama yanaingia akilini hivi? Sijui. Nadhani kwamba umesikia kila kitu Vero, eh? Niamini basi. Hapana, sio kirahisi hivyo unavyodhani wewe. Bado sikuamini kabisa. Yaani bado hujanithibitisha chochote. Kwa sasa naomba uniache maana hali yangu bado sio nzuri. Naomba uondoke tu Richard. Da. Ndio tuseme kwamba hujaniamini kabisa. Poa, mimi naenda. Richard alifungua mlango wa ile wodi na kuondoka. Vero naye akarudi kitandani na kujilaza. Hatimaye masaa yalizidi kwenda kwenye saa 12 kama na nusu hivi kwa Sesi akiwa yupo kwenye chumba chake. Mlango uligongwa. Sesi ilibidi ainuke kwenda kufungua mlango. Kufungua anakutana na Thomas ndiye alikuwa anagonga. Karibu. Sesi alimkaribisha Thomas. Sesi, nadhani kwamba ujiandae kwa ajili ya kuelekea kwenye party kama nilivyokuambia mchana, au umesahau? Hapana, sijasahau. Okay, sasa pia nimekununulia nguo special kabisa kwa ajili ya kuvaa leo na viatu pia nimekununulia. Thomas alimkabidhi Sesi huo mfuko wa nguo na viatu. Sesi alifungua na kuviangalia. Ah, vipi rangi yake hujaipenda? Hamna, mbona ni gauni nzuri kabisa, hata viatu ni vizuri. Rangi yake pia ni nzuri pia. Asante sana kwa zawadi yako eh. Usijali. Okay, basi wewe jiandae tu, mimi naenda kujiandaa ofisini kwangu. Ukimaliza ndio utaniambia eh. Thomas aliondoka chumbani mule na Sesi aliingia bafuni kujimwagia maji. Tukirudi kule kwa Nelson na Serena, nao vile vile walikuwa wanajiandaa, na kama walimbizana Thomas na Nelson kununua special dress na viatu kwa ajili ya Sesi na Serena. Baada ya kujiandaa vizuri, Nelson na Serena nao walionekana kutokelezea vizuri kabisa, maana alivaa mavazi ya rangi moja. Kule kwa Sesi naye aliweza kuvaa hiyo nguo aliyokuwa amenunuliwa na Thomas, naye baada ya kuvaa alitoka chumbani mule akishuka ngazi. Muda huo Thomas alishavaa tayari na yuko mapokezi anamsubiri Sesi waweze kuondoka. Jamani Sesi, mbona umetokelezea hivyo? Yaani kwanza naona kabisa mavazi yenu rangi moja, vipi kuna sehemu mnaenda? Alikuwa ni Stella, dada wa mapokezi, ambaye alikuwa akiongea vile baada ya kumuona Sesi amedamshi vilivyo. Ya, kuna sehemu tunaenda na Sesi huko Tabata, huko kwenye party ya rafiki yangu mmoja hivi, anasherehekea siku yake kuzaliwa. Nikaona kwamba sio mbaya kama nikienda na Sesi. Haya jamani, na mimi ndo najiandaa zangu hapo kuelekea nyumbani nimpishe mwenye zamu yake. Sesi na Thomas waliondoka, walianza kuondoka sasa. Wakiwa wanatoka hotelini hapo, kulikuwa kuna gari fulani hivi ilifika hotelini pale. Sesi na Thomas wakajua kwamba ni mteja, hivyo hawakutaka kujishughulisha nalo. Sasa wakiwa wanaelekea kupanda gari, Sesi alisikia anaitwa, kugeuka anakuta ni Nixon. Siku hiyo alikuja na gari tofauti na lile ambalo lilizoeleka. Nixon aliwafuata mpaka pale. Habari zenu jamani, ila nashangaa mbona mmependeza sana hivyo, au na hata mavazi yenu yanafanana kabisa. Wapi mnaenda? Sesi na Thomas hawakutaka kumjibu kitu, wakakaa kimya. Okay, kama mniambii sawa. Ila Sesi, naweza kuongea na wewe mara moja, ni faragha kidogo. Sesi alibaki kimya bila kusema kitu, alikamata mkono wa Thomas. Naomba tuondoke Thomas, sipo tayari kuongea na huyo mtu eh.
Thomas kuambiwa vile bwana hakutaka kuchelewesha, na alifungua mlango wa gari na Sesi aliingia. Wakati huo Nixon kasimama tu. Thomas, hivi unajiona kwamba wewe ndo mzuri sana kwa Sesi sio? Yaani unatamba sasa hivi si ndio? Thomas hakutaka kumjibu chochote na akaingia ndani ya gari na kuondoka. Nixon alibaki amesimama tu baada ya kuona wote wameshindwa kabisa kusemeshana naye, akaona isiwe kesi, na yeye aliingia ndani ya gari na kuondoka hotelini hapo. Safari ya kule kwa Nelson na Serena iliendelea tu na hatimaye hapa baada ya mwendo ule mrefu walifika kwa Tabata inaposemekana kwamba ni kwa rafiki yao huyo aliyekuwa ameandaa party na anakaa huko. Ni jumba kubwa na lenye uwezo. Wageni mbalimbali walifika nyumbani hapo wakiwemo Nelson na Serena, ila kwa Sesi na Thomas bado hawakufika, walikuwa wako njiani. Basi Nelson aliingiza gari ndani na kupaki sehemu ya magari. Walishuka yeye na Serena. Thomas alibaki kusalimiana na baadhi ya marafiki zake tu wanaofahamiana, huku akimtambulisha Serena kwa rafiki zake. Yaani ilikuwa ni furaha za hapa na pale. Asa Selina akiwa anaangaza huku na kule, kuna sura alikuwa anaifahamu. Baada ya kuiona tu ilibidi aende kuhakikisha kama ni kweli. Leila, aliita Serena. Kwa maana yule kweli kabisa alikuwa ni Leila, rafiki wa mdogo wake Sesi. He? Yaani nilipokuona tu nimekufahamu. Wewe si ni Serena? Ndio ni mimi. Kumbe upo Dar es Salaam sasa hivi? Ndio, na naishi hapa kwa sasa. Hapa ni kwa rafiki yake mamangu. Jamani, za siku nzuri tu. Kumbe na wewe unamfahamu huyu kaka mwenye pati? Hapana, niliyekuja naye ndo rafiki yake na huyo mwenye pati. Huyu mwenye pati mtoto rafiki yake mama. Yaani nimeshangaa mwenzetu, siku ya kuzaliwa tu anafanya pati kubwa sana. Si tushazoea tu hata siku ya kuzaliwa ikifika mtu hukumbuki, mradi tu kwamba siku ziende. Basi bwana, waliendelea kupiga story wakati huo Sesi na Thomas bado wako njiani kuelekea huko. Na hebu turudi kwanza kule hospitali kwa Velo, muda huo yupo chumba chake peke yake. Ulionekana mlango kufunguliwa na aliingia mtu akiwa amevaa mavazi ya udokta huku kavaa barakoa mdomoni, ambayo ilikuwa imefunika mdomo na pua, macho yakiwa yamevishwa miwani. Afadhali dokta umekuja. Nilikuwa nahitaji kwenda chooni, naomba tu uniongoze choo kilipo. Dokta huyo alionekana kuwa ni wa kiume. Alimjibu Vero kwa ishara tu bila kuongea. Basi alisogea hadi pale alipo Vero na kumshika mkono huku akiwa anatoa ile drip kwenye mkono wa Vero. Baada ya hapo walitoka wodini mle kuelekea chooni. Waliongozana moja kwa moja hadi vyoo vya wanawake. Asante dokta, unaweza tu kwenda, mimi nitarudi mwenyewe. Vero alifungua mlango wa chooni, lakini ghafla dokta alionekanika kumfuata Vero na kumuingiza mule chooni na yeye akaingia momo. Vero hakuelewa kabisa huyu dokta kwa nini amefanya vile. Alipotaka kupiga kelele dokta huyo alimziba mdomo. Vero alibaki kumwangalia tu huyo dokta, muda huo bado hakuonesha sura yake. Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu? Ndipo dokta huyo akatoa ile barakoa. Vero alibaki kukodoa macho baada ya kuiona sura ile. Alikuwa ni Richard. Vero alitaka kupiga kelele ila Richard akamzuia kwa kumziba mdomo huku akifunga mlango ule kwa komeo. Aliongea Richard akimtaka Vero akae kimya kabisa, asipige kelele yote ile. Vero ilibidi akae kimya. Kwa nini unaandama maisha yangu? Kwa sababu nataka ujue kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Nilikuja mwanzo kule wodini kwako lakini nikajifanya mpole, labda nikwambie tu kweli kwamba usiniamini Vero. Nilikudanganya kabisa na mimi ndo ambaye nilitaka hiyo mimba itoke. Ni kweli kabisa kwamba upo sahihi, mimi ndo ambaye nisihitaji kabisa mtoto, lakini tunaweza kuwa na mahusiano lakini tukijikinga dhidi ya wewe kubeba mimba nyingine. Au unasemaje? Vero kwa hasira alimzaba kibao cha shavuni, maana sio kwa ujinga huo anaoambiwa na Richard. Kamwe usije ukawaza kulala na mimi hata mara moja. Umesikia vizuri wewe? Yaani kweli siamini kama wewe ndo Richard ambaye nilikuwa nakujua mimi. Yaani kweli umebadilika sana na kuchukia kweli kweli, na lazima tu mtalipa wewe na dada yako kitendo ambacho mlichonifanyia, na kuapia kwamba mtalipa. Richard alimgeuza Vero kwake amemshika shingo yake. Alichomoa kisu na kuweka shingoni mwa Vero. Kweli ilikuwa ni hatari sana. Acha kujidanganya Vero. Amini hata sasa hivi kwamba anaweza kabisa kufanya hivyo, ila tu na kuonea huruma sana kwa maumivu ambayo unayapata, maana hujaridhia na kuonya sasa. Huo mpango wa kaka yako kutaka kuja kwa wazazi wangu ili tu anishtakie, mwambie kabisa aache mara moja. Na kama akiendelea jua kabisa kisasi changu nalipa kwako. Nitakuandama kokote uendapo. Yaani hatua unayopiga nipo nyuma yako mimi. Na hata kama ukifanikiwa kupata chuo, jua kabisa kwamba nakuja kusoma hapo hapo ili nikuchunguze A mpaka Z.
Richard baada hapo alirudisha kile kisu mfukoni. Vero alibaki kumwangalia Richard machozi akiwa anamtoka tu. Kiasi gani Richard amekuwa ni mnyama hadi kapitiliza. Nipishe nitoke humu chooni Rich. Mbona una haraka hivyo? Hebu nikisi basi. Vero alimzaba kibao kingine na kufungua mlango kisha ikatoka. Yaani alitemeka, maana kama ni kibando kingemkuta sijui ingekuwaje. Moja kwa moja mpaka wodini kwake. Alikimbilia kwanza maji ya kunywa na kushusha ule wasiwasi, na baada ya hapo alikimbilia simu na kuitafuta namba ya Nelson. Muda wa Nelson hana habari kabisa kule hospitali hali ya mdogo wake iko vipi. Simu ilionekanika kuita ndani ya gari na kumbe Nelson alisahau. Vero alipiga sana simu lakini haikupokelewa. Alichokifanya yeye alikimbilia nguo zake tu, alivua zile nguo za hospitali na kuvaa za kawaida, na baada ya hapo alifungua mlango huku akiwa anaangaza huku na kule. Alipoona hamna dokta yoyote yule anayemuona, maana kama angeweza kumuona angemzuia kuondoka kutokana na hali yake. Tukirudi kule kwa party, Ceci na Thomas nao walikuwa wamewasili nyumbani hapo. Ni furaha sana. Thomas alikutana na rafiki zake akiwemo Nelson. Ah, kumbe umeshafika mshikaji wangu. Ah, nimefika muda kidogo. Naona kabisa wamekuja na Ceci. Walisalimiana Ceci na Nelson maana wanafahamiana. Selina amekuja, naona yuko ndani rafiki yake huko, ameniambia kwamba anaitwa Leila. Leila? Kwa hiyo Leila anakaa hapa? Basi kwa pamoja waliingia ndani. Ceci kweli alikutana na Leila na wakasalimiana. Ceci na Selina nao walikumbatiana maana hawakujua kama watakuja kukutana hapo. Muda kidogo party ikaanza na huyo rafiki yao anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Makofi hapa na pale yalikuwa yanaendelea. Wakati huo kule kwa Vero, muda huo alionekanika kuwa kwenye bajaji. Alijaribu kupiga simu ya kaka yake lakini ilikuwa haipokelewi. Kaka, kwa nini hupokei simu yangu? Uko wapi jamani? Vero aliwaza sana, akaona kwamba ampigie Selina simu. Simu nayo iliita na bahati nzuri Selina alikuwa karibu na simu yake. Aliamua kutoka ndani maana asingeweza kusikilizana vizuri na Vero. Moja kwa moja mpaka nje. Hello Vero, afadhali nimekupata ise. Kaka nampigia simu lakini hata hapokei. Mbona kama unaongea unahema sana, kuna tatizo? Ndio Selina, hapa nilipo nipo njiani naelekea nyumbani. Nimeondoka hospitali, nataka kabisa nikaongea na kaka. Kaka yako hayupo nyumbani, nipo naye na tupo mbali sana eti. Mungu wangu, sasa mimi naenda wapi na huu usiku? Hali yangu mbaya sana Selina. Sikiliza Vero, naomba uelekee kule guest ninapokaa mimi. Mimi nampigia sasa hivi dada mapokezi pale, atakupatia funguo ya chumba changu, sawa? Kaa hapo na mimi nikimaliza tu nakuja huko kwa Nelson tuongee zaidi, sawa? Sawa, nimekuelewa. Vero alikata simu. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na mwisho msimu wa kwanza, kujua Richard alikuwa na maana gani kuanza kumtisha mtoto wa watu, na je, Nelson baada ya kuambiwa stori hizo atachukua maamuzi gani? Yule rafiki yao kule kwenye party ya birthday kule, nahisi kama anaweza kaishia kupendana na Leila hivi, au mnaonaje? Kama vile mambo anajipanga tu yenyewe kwenye mstari. Nixon atakubali kumpoteza Ceci kwa Pauline? Pauline mnyama mmoja hatari sana. Basi mambo yasiwe mengi kwa sababu muda wenyewe ni mchache. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Ciao.